Si kwa mada ambayo ni rasmi sana, bali ni jambo fulani tu la kawaida, jepesi na lisilokuwa la msingi sana. BEKA FLEVA, niambie anasemaje hii?
Bebi wako ana mguu wa bia au ndio tusiingilie mambo yenu?
Bebi wako ana mguu wa bia?
Bwana, kwanza mi siwezi kusema kwa sababu hilo swali gumu. Bebi wako ana mguu wa bia au ndo tusiingilie mapenzi? Bwana, mimi bebi wangu ambaye nilikuwa naye alikuwa na mguu wa bia. Sasa hizi siko na bebi, siko na mahusiano sasa hizi kwa kipindi hiki.
Ndio ambaye umezaa naye.
Ndio ni ambaye nimezaa naye.
Tuambie kuhusu ex wako.
Alikuwa na mguu wa bia kwa sababu hakuna mtu ambaye ana kiponda cha kwake bwana. Mimi bebi wangu niambia alikuwa na mguu wa bia, kono la soda.
Kwani mguu wa bia ukiuangalia unaonekanaje?
Mguu wa bia unatakiwa uwe mguu fulani usiwe mkojo, yani usichelewa. Yaani mguu fulani una nakshi nakshi yani. Hata ukiangalia unajua kuna mguu ukiangalia tu unakuvutia. Alafu kuna mguu ukiangalia baba kama fimbo kitu kama. Kwa hiyo mimi bwana bebi wangu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano au mama watoto wangu ambaye nimezaa naye alikuwa na mguu wa bia.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Happy. Happy.
Ni yule wa Arusha, sio?
Arusha, ni mtu wa Arusha. Sijajua yuko wapi kwa sasa, lakini nahisi atakuwa yuko Dar.
Ila wadada wa Arusha wengi wanakuwa wanapondwa sana maumbile na nini. Usikiaje hiyo?
Nasikiaga, lakini mimi bwana bebi wangu hajawahi kupondwa bwana, hajawahi kupondwaga. Alafu hata sipendi kifikia mtu anamponda. Yaani sijapenda, yaani sipendi mtu itokee anamponda. Kwa sababu kwanza yuko vizuri kiukweli. Japokuwa sipo kwenye mahusiano naye tumetengana, lakini bado yuko vizuri. Na ndio maana nilikuwa naye, ndio maana hadi nikaruhusu kuzaa naye. Kwa hiyo yuko vizuri.
Kwa nini sasa mliamua kutengana?
Tuliamua tu. Kila kitu kinakuwa na mwanzo na mwisho. Umeona? Kwa hiyo mwisho umefika. Kwa hiyo hiyo huwezi kupinga. Yaani huwezi kupinga kwa sababu mimi mwenyewe babangu kabla hajakutana na mamangu alikuwa na mama mwingine, kazaa na watoto kaka zangu wengine. Kwa hiyo hii sio ajabu kwangu, na bado walikuwa wanaishi vizuri na mambo mengine yanaendelea. Kwa hata kwangu mimi kutengana naye sio tatizo. Inawezekana labda haijapangwa hivyo, mimi natakiwa kuna mtu amepangiwa labda ndo nitazeeka naye, na yeye amepangiwa kuna mtu atazeeka naye. Kwa hiyo mimi hiyo ni kawaida kabisa.
BEKA FLEVA